E bana, mambo vipi? Moja kwa moja kutoka Bongo 255 Tanzania. This is Van C Van Cromon, the one with the boundless imagination. All the way from Bongo Gumzo. What's poppin' mtu wangu wa nguvu? I hope you are good chilling right now. So far so good. Hold on right there mshikaji wangu. So kitu cha kwanza kabisa kabla ya yote, make sure unagusa maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu mapema sana mara tu tunapokuwa tumeachia, au vipi mshikaji wangu? E bana, mdau wangu wa nguvu, leo bana ndani ya Bongo Gumzo tumekuandalia ile countdown ya wasanii watano wanaoshikilia rekodi ya kuvuta mpunga mnene zaidi katika show zao. Hapa nikizungumzia yale maokoto ama pesa wanaolipwa kwa kuperform stejini kwa show moja tu. So master hawa ndio wanaoshikilia rekodi hii. Naam, na bila kupoteza wakati tuanze na msanii namba 5. So namba 5 bana imeshikiliwa na msanii Marioo. Sasa Marioo kwa kutumbuiza ama kuperform stejini kwa show moja tu huwa analipwa shilingi milioni 20 za Kitanzania. And of course hiki ni kiwango kikubwa kweli kweli cha maokoto ya show moja tu mshikaji wangu, au vipi? Bana, dondosha komenti yako niambie, Marioo anastahili kupokea milioni 20 ama vipi mshikaji wangu? Hiyo ilikuwa ni namba 5. Bana, namba 4 yupo Barnaba Classic ama Mopao. Sasa Mopao bana akidondoka stejini kwa performance ya show moja tu, mwamba huwa analipwa shilingi milioni 23 za Kitanzania. So hiyo ilikuwa ni namba 4 ambayo imeshikiliwa na Barnaba Classic, na nimekuambia huwa anapokea milioni 23 za Kitanzania kwa show moja tu. Bana, bila kupoteza wakati twende namba 3. Namba 3 yupo mwanadada Zuchu. Huyu mwanadada bana amekuwa signed under WCB Music Record Label kwa miaka kadhaa sasa, na umaarufu wake umekuwa ukishamiri kila itwapo leo bana. Sasa Zuchu bana akiperform ama akitumbuiza stejini kwa show moja tu huwa analipwa shilingi milioni 46 za Kitanzania. And of course hata wewe mshikaji wangu kama unamfuatilia show nyingi za mwanadada Zuchu utagundua kuwa anajaza sana kumbi anapoperform, na hii yote ni kwa sababu ya umaarufu wake kwa sasa na ile fanbase aliyokuwa nayo, au vipi mshikaji wangu? Bana, namba 2 sasa, namba 2 yupo Harmonize ama Konde Boy. Huyu mwamba bana ndiye mmiliki halali kabisa wa Konde Music Worldwide Record Label ambayo amemsaini Ibra kama msanii wake katika lebo hiyo. Sasa bana, Konde Boy akidondoka stejini kwa performance ya show moja tu huwa analipwa kiasi cha shilingi milioni 58 za Kitanzania. So unaweza kuona ni kiasi kikubwa sana cha pesa kwa show moja, lakini all in all mwamba ana deserve ukikompea pia na ule umaarufu wake na ile fan base alionayo Konde Boy. Bwana, sasa tukadondoke namba moja. Namba moja funga kazi kinara ni msanii Diamond Platnumz. Huyu mwamba bwana ndiye mmiliki halali kabisa wa WCB Music Record Label, huku akiwa amewasaini wasanii wengi akiwemo Zuchu, Mbosso, Lavalava, bila kumsahau Last Born aliyesainiwa kwa mara ya mwisho hivi karibuni, nikizungumzia D Voice. So msanii Diamond Platnumz bwana, yeye akidondoka stejini bana kwa performance moja tu huwa analipwa kiasi cha shilingi milioni 162 za Kitanzania. So huyu mwamba ndo funga kazi akishikilia usukani katika ile rekodi ya wasanii watano wanaolipwa pesa nyingi zaidi kwenye show zao. E bana, mshikaji wangu wa nguvu, mdondosha komenti yako tuambie hii rekodi imekaaje, tuambie nani anastahili nafasi aliyopewa na nani hastahili kulingana na takwimu zao, au vipi mshikaji wangu? E bana, hadi kufikia hapo mimi sina la ziada, ninachozidi tu kukukumbusha kuwa hakikisha umesubscribe na umegusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu makini sana. Hii imekaa kizazi kinoma noma. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare kwa wadau mbalimbali wasipitwe na mambo mazuri kama haya, au vipi mshikaji wangu? So call me Van C Van Cromon, the one with the boundless imagination. Uwe na wakati mwema, tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Bye bye.